Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu wanahabari, tumepiteni leo katika kikao hiki maalum kabisa mahususi kwa ajili ya kukufikishieni jambo kubwa ambalo Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa chini ya usimamizi wa Profesa Alhaji Muharram Pembe tunakusudia au tunatarajia kufanya mashindano makubwa kabisa ya kaswida. Kaswida hizo zenye ujumbe au zenye mashairi ya Uviko 19 au COVID au corona. Lengo la mashindano hayo ni kwa ajili ya kuhamasisha jamii waendelee kujilinda na waendelee kujikinga kwa ajili ya masuala makubwa kabisa ya ugonjwa huu, ugonjwa hatari kabisa wa corona, ugonjwa ambao umeikumba dunia na dunia nzima kabisa iko katika mfadhaiko mkubwa kutokana na maradhi hayo makubwa yaliyokumba dunia. Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa imeona ichukue hatua hii kufanya zoezi kutokana na muonekano ambao umeonekana sasa hivi kwa watu wengi kabisa wameona kama ugonjwa huu tena haupo wala ugonjwa huu umeshatoweka na sasa hivi watu kama tuko salama, lakini sio hivyo. Ugonjwa huu bado upo, tena ugonjwa ni hatari na ugonjwa ni tishio. Tumeona tufanye mambo hayo ili tupitishe katika tungo za kaswida, kwa kuwa kaswida zinapendwa na watu wengi wa rika zote, na tumeweka hii ni fursa pia kwa vijana vijana wale wana talenti za mambo ya kuimba na ya kutunga, basi waje watunge hizo nyimbo, watunge hizo hayo mashairi yenye ujumbe wa namna gani watu watajilinda, namna gani watu watajikinga kutokana na tatizo hili au na janga hili la ugonjwa huu wa Uviko. Pia kama nilivyosema awali, ni fursa kwa vijana kuja kuonesha vipaji vyao na namna gani kwa ajili ya kutumikia nchi yao hii ya Tanzania. Kwa hiyo leo tumewaiteni kwa ajili ya utambulisho rasmi kuwa hili jambo lipo la mashindano na litaanza Mwenyezi Mungu akitujalia mwezi ujao, mwezi wa pili. Hii leo tumetoa tu utambulisho kama bango hapo linavyoonyesha, lakini panapo majaliwa, Mungu akijalia, tarehe 9 ya mwezi wa pili ndio utafanyika uzinduzi kabisa mkubwa wa kuanza mashindano hayo, na inshallah tunatarajia kupata kiongozi mkubwa kabisa wa kuweza kuja kutuzindulia hayo mashindano yetu. Lakini isitoshe tutakuwa na semina mbalimbali pamoja na washiriki kwa sababu hii kama tulivyosema ni fursa, na waimbaji wetu na washiriki wetu ambao watakashiriki katika jambo hilo nao vile vile watapata fursa nyingine kukaa na wataalamu wa mambo ya kaswida, kufundishwa namna gani ya mbinu za kuweza kukabiliana na uimbaji. Kwa hiyo ni fursa vile kwa vijana, wako wataalamu wetu wa mambo ya kaswida, nao watahusika katika hiyo jinsi ya kuimba, kaswida zinaimbwaje, mpangilio wake, namna mashairi, namna ya kuingia katika vina, kwa sababu hata hizi kaswida nazo zina vina kama tunavyoona nyimbo zingine zinavyoimbwa. Kwa hiyo wataalamu nao watahusika katika namna hiyo, jinsi ya kuwafundisha vijana ili kuweza kuongeza ujuzi kwa kile kipaji chao ambacho tutakiona katika mashindano haya. Lakini isitoshe tutakuwa na wataalamu kama ambavyo umeona hapa, Dr. Omari na timu yake ipo, wanamwakilisha mganga mkuu wa mkoa, wao ni wawakilishi kutoka katika wilaya yetu ya Kinondoni, nao vivyo watahusika na madaktari kuwafundisha wale na kuwaonesha jinsi gani.
Wale washindi ambao tutaondoka nao watakaobahatika kwa fainali, wao nao wataingia katika ubalozi. Tutawafanya mabalozi sasa baada ya kutoka hapa pamoja na mshindi wetu mmoja, ili sasa kufikisha ujumbe huu kwa jamii yote ambayo inatuzunguruka. Kwa hiyo leo tutakuwa tuna maneno mengi sana. Nia yetu na mazumuni yetu kuweza kulitambulisha jambo hili la mashindano ya kaswida zenye tungo za Uviko 19. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu alijalie jambo hili liweze kufikia malengo yale ambayo tunakusudia, ili ujumbe uweze kufika kwa jamii na jamii ichukue tahadhari, ugonjwa huu bado upo. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali ambao watatusikia au wametusikia, tuliwapelekea zile taarifa zetu, waweze kulisaidia hili jambo. Hili jambo kubwa, hili jambo ni pana, linahitaji hasa uwezeshaji. Tunaomba Wizara ya Afya, mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa serikali, wadau mbalimbali wa mashirika haya ya afya na taasisi zingine NGO, na mifuko mingine yote ya kijamii iweze kutusupport, iweze kutusaidia ili tuweze kufikia malengo yetu, tuweze kufikisha ujumbe huo kwa jamii, namna ya kujilinda, namna ya kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana na tunawashukuru BAKWATA kwa niaba ya ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Samuel Laizer. Wamepata ujumbe huu na wamefurahishwa sana na jitihada hizi za BAKWATA katika swala zima la kuhamasisha wananchi katika kuwapa elimu na hatimaye kufahamu ukubwa na matatizo ya ugonjwa wa COVID, lakini juu ya hivyo vile vile katika swala zima la kupata chanjo, kwani kupitia serikali wote tunashuhudia kwamba kiongozi wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan alikuwa the best example katika swala zima la kusimama na kuwa tayari katika kujionyesha kupata chanjo, na chanjo mpaka saizi tumechanja na tumechanja watu wengi, hakuna shaka katika swala la chanjo. Kadhalika tatizo la COVID lipo na ni dakta tu za tarehe 23 Januari ambapo almost watu ambao wako ICU 31, katika hao wote 30 hawajapata chanjo. Hebu fikiria, watu 30 wote hawajapata chanjo, wako ndani ya ICU, wanapata ile dhiki ya kifua, dhiki ya kuwekewa oxygen, dhiki ya gharama, kwa sababu tukizungumzia COVID hatuzungumzii tu kuathirika kwa afya na kupoteza watu, isipokuwa vile vile tunazungumzia swala zima la uchumi wa mtu na nchi na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mwenye akili na mwadilifu, kwa namna moja au nyingine, analichukulia hili jambo kama jambo ambalo ni vita, kila mmoja katika sisi lazima ashiriki kupambana. Hivyo ofisi ya BAKWATA tunawapa sapoti yote katika ofisi, kutoka ofisi ya mganga mkuu wa manispaa katika swala zima la kuja muda wowote kushawishi na kutoa elimu na hata kutoa huduma ya chanjo na kuendelea kuchanja. Ndugu zanguni, kwa kuwa tatizo lipo na kwa kuwa tatizo linaathiri jamii yote bila kupagua, basi kila mmoja katika sisi anahitajika chukue adhima hii ya kupata chanjo na vile vile kuhusu kuchukua tahadhari, kwa sababu hii ndio itakuwa suluhu yetu katika kufanikisha swala zima la vita kuondokana na corona. Kwa sasa hivi mnaona Omicron ya kwamba watu wanaathirika lakini hamna maafa kwa sababu ya level ya chanjo ilivyokuwa mingi. Maana kuchanja watu wengi ni kufikia kitu tunaita herd immunity, bi maana tunapata kinga ya pamoja ambayo itamsaidia hata yule ambaye ni mdhaifu katika asilimia 60 hadi 70 tunayotegemea kwa Tanzania nzima kuchanja, ili tuweze kufikia level ambayo corona kama corona hatapata chansi ya kuingia mwilini na kujisoma na kubadilika na kuja kwa namna nyingine, au la hataweza kuendelea kuleta madhara. Hii ndio target.
Na maana ya kupata chanjo ni kupata memory ya kinga ya korona ambayo inamsaidia yule aliyepata chanjo kuwa na kumbukumbu inayomsaidia endapo korona ataingia mwilini, basi mwili umejengewa kinga ya kumbukumbu ya kumsaidia kushambulia, na hatimaye tukiwa katika level hiyo utakuta watu tunatembea pasipo na hata mmoja kuingia ICU. Na hii itatusaidia kuwa na uhuru katika kuplan maisha yetu, furaha yetu, juhudi zetu za kiuchumi ambazo wote tutakuwa tunashuhudia kuzifanya. Hili ni jambo la msingi, linahitajika katika makanisa, linahitajika katika misikiti, linahitajika katika nyumba zozote na mashirika yoyote kushiriki kwa pamoja katika swala zima la kupambana na ugonjwa huu wa corona au COVID-19 au Uviko 19. Ndugu zanguni, hakuna shaka kuhusu chanjo, isipokuwa kuna shaka kuhusu corona. Kwa nini? Kwa sababu tumechanja wajawazito na tunachanja wajawazito. Tumechanja wanaonyonyesha na tunachanja wanaonyonyesha. Tumechanja wenye magonjwa sugu ya presha, sukari, moyo, figo, pumu na kadhalika na walemavu, na hakuna mtu yoyote aliyejitokeza akawa anapata, na tuna data, hakuna mwenye shida aliyepata madhara yoyote. Kwa hiyo swala zima la kupata chanjo halina shaka tena, ili wapate habari ambao wapotoshaji ambao hawakuwa ni miongoni mwa wataalamu katika kulizungumzia swala la chanjo, kwa sababu kabla chanjo hazijafika, Rais Samia Suluhu Hassan alishaunda timu ya wataalamu wabobezi wetu tunaowategemea, maprofesa, wakampa ushauri, wakafanya walivyofanya katika kuchunguza na wakapata jibu kuwa chanjo hazina shaka. Hatimaye akaagiza na chanjo zikaingia na akawa first priority katika kupata chanjo. Kwa nini katika sisi wote tusiwe mstari wa mbele kusapoti juhudi hizi? Kwa hiyo mashairi haya ambayo yatakuwa yanaimbwa yatakuwa yanaleta hisia na ushawishi katika swala zima la kusukuma jamii kwenda kupata chanjo, kuchukua tahadhari na COVID na ili katika kuishi katika nchi dunia ambayo ina uhuru wa kusafiri, uhuru wa mwingiliano. Sasa hizi huwezi kwenda nje ya nchi, tuseme hata wale wanaenda umra, isipokuwa lazima upate chanjo. Kwa hiyo chanjo hazina shaka. Ndugu zanguni, tunachukua nafasi kuisapoti BAKWATA na juhudi hizi zinazofanya, hakika inafanya juhudi ambazo ni endelevu na za muhimu katika jamii, na wengine wanaokuwa katika mabaraza mengine basi wachukue juhudi hizi katika kushawishi na kuendelea kutoa elimu ya chanjo na kupata chanjo.
Taala barakatuh. Kwa majina mimi naitwa Musa Hamisi Omari, na ndiye katibu wa utawala Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA Tanzania. Mwenyekiti alishasema ya kuyasema, jukumu la kwangu mimi kuhamasisha vijana wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu, kwa sababu dhamira kama ilivyosemwa awali, tumelenga vijana kuanzia miaka 15 mpaka 40 kuja 40 mpaka 35. Lengo ni nini? Hapa nyuma ugonjwa huu umeingia, kulikopo kuna kasumba ya maneno ya watu kupotoshaji, wengine wakisema kwamba vijana tukichanja tutakuwa hatupati watoto. Sasa sisi kwa nafasi ya Jumuiya Umoja Vijana BAKWATA tukisimamiwa na Baraza Kuu, tukaona hakuna sababu ya kupendelea au kuendelea na ule usemi ambao vijana wengi walikuwa wanautumia. Vyema tuje hapa tuje kusema kwa pamoja na kuhamasisha vijana wote wajitokeze wa Kiislamu na hata sio kwa Kiislamu kuchanja. Tumeona takwimu hapa tarehe 22 Januari watu 31, lakini 30 waliokuwa ICU wote hawakuchanja. Kwa hiyo tunaona kwamba huu ugonjwa ni upo. Kama ni ugonjwa upo, jukumu letu sisi vijana kwa kila mmoja katika kada yake kuhamasisha katika nafasi aliyopo kuhakikisha vijana wote wanachanja, kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa na ndio vijana tunaotegemea. Kwa hiyo mimi niombe mashirika binafsi ya umma, lakini pia na serikali, wizara husika ikiongozwa na mama yetu Ummy Mwalimu, walione hili jambo kwa Jumuiya Umoja Vijana BAKWATA wameamua kutokeza na kusaidia jitihada za Mheshimiwa Rais na Mufti Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo tuwaombe kwa pamoja, tutoke nje tuseme. Tukisema kwa pamoja na nguvu ya pamoja ndio nguvu ya mafanikio. Lakini tukisema kila mmoja kwa nafasi yake ya pembeni, hatutaweza kufikia kama tunavyosema tunataka 70% ya Watanzania wawe wamechanja. Na kweli tukipata 70% ya Tanzania wamechanja, basi ugonjwa huu Tanzania itakuwa historia. Kwa hiyo mimi niwaombe wanahabari, Kwa nafasi yenu, nafasi zenu, kila mnapozunguka, basi iwe moja ya ajenda ya kwenu hili jambo la kuchanja. Tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini tuunge mkono jitihada za Mufti Mkuu wa Tanzania. Yeye anatusapoti kwa 100% kuhakikisha jambo hili linakwenda. Lakini pia tuunge mkono jitihada za mwenyekiti wetu wa taifa Profesa Sheikh Muhala Mipembe. Ameona kuna kila sababu ya kutuita sisi tukae pamoja tuliasisi hili jambo ili kuweza kusaidia jitihada za Mheshimiwa Rais na Mufti Mkuu wa Tanzania. Waaza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na naitwa John Kijumbe, ni afisa afya manispaa Kinondoni. Kwanza napenda kutoa pongezi kwa BAKWATA kupitia Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu kwa kuwa mashindano hayo ambayo wameandaa yanasaidia kufikisha ujumbe wa ugonjwa wa korona pamoja na chanjo ya korona kwa jamii. Ndugu zangu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, naomba niseme ukweli kwamba ugonjwa wa korona bado upo. Tangu ulivyotambuliwa mwaka 2019 pale China katika mji wa Wuhan, hapa Tanzania tulipata mgonjwa wa kwanza tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020, na hadi leo tunakaribia mwaka wa pili sasa tangu ugonjwa huu umeanza. Kwa hiyo bado ugonjwa upo, na mara nyingi magonjwa kama haya ambayo ni pandemic ambayo yanaenea dunia nzima, kuyamaliza kwake mojawapo ya afua ya kuyamaliza ni chanjo. Naomba tu niseme ukweli ndugu zangu Waislamu pamoja na Tanzania kwa ujumla, chanjo haijaanza leo. Nakumbuka tangu miaka nyuma tulikuwa tuna chanjo ya ndui ile ambayo ilikuwa unachoma kwenye bega, unapata maumivu na mwisho wa siku inakuachia kovu. Bado sisi Waislamu ni mashahidi, kabla ya ugonjwa huu wa corona, ukitaka kusafiri nje wakati wa corona unakwenda kuhija, ni lazima upate chanjo, na huwezi kupita kwenye kiwanja chote cha ndege mpaka upate ile chanjo ambayo inaitwa chanjo ya homa manjano ambayo unapewa kadi ya njano. Bado mama zetu, dada zetu, wake zetu wajawazito wakienda kliniki wanapata chanjo ile ya ugonjwa wa pepo punda, kuzuia ugonjwa wa pepo punda. Stili watoto wetu tangu wanazaliwa, siku wanazaliwa mpaka anafikisha miaka 5 ni mwendo wa chanjo. Kuna chanjo ya surua, atapata chanjo ya rubela, atapata chanjo ya pepo punda, atapata chanjo ya kuzuia kupooza, yani polio, atapata chanjo ya kuzuia kuharisha ile rotavirus. Kwa kifupi tunataka kusema chanjo, ndugu zangu, hazijaanza leo wala hazijaanza jana wala juzi. Na bado dada zetu, watoto zetu wakifikisha kuanzia miaka 14 wanapata chanjo ile ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo nataka kusema ukweli, chanjo ni muhimu sana. Sasa Tanzania so far dozi na ni chanjo ambazo tumepokea sasa hivi ambazo zimeridhiwa na nchi yetu ni chanjo aina 5. Kuna Pfizer, kuna Moderna, kuna Sinopharm, Sinovac na Johnson Johnson ambayo inaitwa JJ. Sasa sisi kama manispaa ya Kinondoni, modality ambayo tunatumia, utaratibu ambao tunatumia kuchanja ni ule wa kwamba mtu anakwenda kwenye kituo chake moja kwa moja, kituo cha kutoa huduma za ya afya, anachanja. Bado tuna utaratibu mwingine wa kutembea kutoka nje ya ofisi kuwafuata wananchi kule waliko, na hii ni agizo la serikali hii ambayo tunaita huduma ya kliniki tembezi au huduma ya mkoba. Tunatembea mpaka taasisi za mbalimbali kwenye misikiti. Nashukuru sana ndugu zetu Waislamu wanatupa sapoti kubwa sana. Kila misikiti ambayo tunakwenda tunapokelewa vizuri na maimamu na mashehe. Ibada ikiisha tuna wataalamu tupo tunachanja. Kwa hiyo nataka tukusema kwa kifupi kwamba haya mashindano yatatusaidia sana kufikisha ujumbe kwa jamii, na naomba tuyasikilize na tuendelee kupata ujumbe, na mwisho wa siku nina imani kama alivyosema Dr. Omar kwa niaba ya mganga mkuu, tukichanja asilimia kuanzia 60 na kuendelea, kwenye sayansi ya chanjo tunatengeneza kitu kinaitwa herd immunity. Mimi nikichanja, wewe ukichanja, yule akichanja, basi hatimaye tunajikuta jamii nzima yote imekingwa dhidi ya maradhi haya ya corona. Ndio maana nchi za wenzetu ambazo wamechanja kwa asilimia kubwa, kama ukienda China, Ulaya, huko Amerika, unakuta sasa hivi hata zile huduma za kawaida kama kwenda mpirani, kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya jamii wanakwenda kwa sababu jamii kubwa imefanyaje? Imepata chanjo, jamii kubwa imekingwa. Kwa hiyo kifupi naomba tuniseme ukweli ndugu zangu, tumunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Tuchanje, tumuunge mkono mufti wetu, tuchanje Waislamu, tuchanje na hata sio Waislamu wote, ndugu zangu, tuchanje. Nawashukuru sana wanahabari, nashukuru sana wote tuliohudhuria hapa. Asanteni.